Yes, huyu ni Jacob Studio kama kawaida. Anapatikana ndani ya Mushono, mashine ya kwanza tu, mtaa wa Kolaiza. Basi moja kwa moja unampata Jacob Studio. Basi move zote latest zinapatikana pale, ikiwa memory card, flash, pamoja na mziki mnene pia anakodisha pale katika masherehe ya ubarikio, ndoa na nini. Basi unapofika pale unaonana naye. Mashine ya kwanza tu mtaa wa Kolaiza pale Mushono, mashine ya kwanza mtaa wa Kolaiza. Basi unapata season kali kali zote za madj wa A-Town City, ikiwa ni single movie za Kichina, za Kihindi, za Kinigeria, zote zinapatikana pale ndani ya mashine ya kwanza tu mtaa wa Kolaiza pale Mushono. Se Jacob Studio huyu. Namba zake za simu hizi hapo, mtaalamu huyu Jacobo, basi utampigia, au sio? Mkali wangu huyu, ana kwere, ana shida kabisa Jacob Studio. Basi unapofika pale wakazi wa mashine ya kwanza mtaa wa Kolaiza pale Mushono, basi mnaonana naye. Basi bila kuchelewa tunaanza mashine hii hapa. Tunaanza kigongo hichi hapa wanakiita The Black Fighter, ikiwa ni mashine ya ukweli kabisa, ikiwa ni episode ya 6, au sio? Bado tunasonga mbele kama kawaida. Basi kumbuka ni Ja Production tena kwa mara nyingine tunapata kuweza kusababisha kwa maeneo ya Kijenge Juu. Basi vile vile Ja Production ambayo iko pale maeneo ya zahanati tu, ambapo ni Ngusero zahanati pale unapofika basi vigongo latest unavipata pale. Katika ofisi ya Kali Pizo Mwamba kama kawaida tuko na Bibu pale, tunasababisha move zote latest unazipata pale, ikiwa season kali zote zinapatikana za madj wa A-Town City pamoja na single movie zilokwenda shule, au sio? Unapofika pale zahanati tu mkabala pale, move zote ziko pale za Kihindi, za Kichina, za Kikorea, paka za Kisambaa zipo. Wewe tu basi unapofika pale ndani ya Ngusero zahanati Ja Production, basi moja kwa moja ingia ndani, basi moja kwa moja katika studio hiyo hapo inaanza ya nyota 5, basi ingia pale basi moja kwa moja upate moja kati ya vigongo latest. Huyu ni Mameni Kali Pizo Mwamba tena, ikiwa ni 0743 27 95 89. Hizo ni namba za Kali Pizo Mwamba kama kawaida. Niko na Mameni DJ Skills, niko na Bai kama kawaida, tunasababisha hapa. Yeah. Kama kawaida bado mashine inazidi kusonga mbele. Tunazidi kusababisha pande hizi za Kijenge Juu kama kawa kama dawa ndani industry production. Bado mambo ni mengi sana ambayo yanayopata kuweza kuendelea katika kigongo hichi hapa ambacho nakiita The Black Fighter. Kwa hiyo twende sambamba pale tulipoishia ndipo tunapoanzia.
警察局的人有没有？
Yes, kumbuka tulipoishia ndo hapa, ikiwa ni sehemu ya 6 sasa.
哎呀，娘！
Ile ilikuwa ni sehemu ya 5 ambayo tuliweza kuishia hapa. Sasa nadhani tunakwenda sambamba. Hii ni nimekwambia picha wanaita The Black Fighter, ikiwa ni episode ya 6.
外
Sasa Zingzeng, bado mambo yanakuwa ni mazito sana. Mama anasema anakataa katu katu kwamba amtaki Feng.
你们两个现在我的，
Sababu Feng babake ni moja kati ya mtu ambapo ni muhusika ambaye aliweza kuhusika katika kuweza kumuondosha mmoja kati ya mtu ambapo ni master mkuu katika tempo hii.
哎，
Mama, mama tafadhali. Mama ameondoka, amechukia, amechafukwa, amesepa zake.
快去看，万一出什么事，
Anaambia basi tafadhali binti yangu, wala usio na wasiwasi. Mama tu amepanic, lakini anadhani kwamba atarudi katika mudi yake inayotakiwa. Basi hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Kijana kama anagundu katika familia hii.
算的真的很准，爹会
Lakini hii ni moja kati ya mambo hali halisi. Sasa tutafanyaje mama?
一定要去面
Lakini usijali binti yangu, kila kitu kitakuwa sawa.
坤谢莫先生。
Ninaamini. Ondoa tu wasiwasi juu ya haya. Aya, Zingzeng akasema jamani, mimi nafurahia sana kuhusu hili kama mnaweza kufahamu. Haina maana kuweza kumtenga Jana Feng.
对，
Basi hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa. Walikuja katika upande wa pili ili kucheki mambo yanakuaje na mambo mengine.
哎，走，
Sababu siku hiyo waliweza kufika hapa na kuweza kumfuata Bwana Michael na kuweza kucheki mambo mengine jinsi yanavyokuwa, na yule mmoja kati ya mtabiri ambaye alikuwa anatabiri mambo fulani, jinsi ambavyo alisema kwamba atapata kuweza kuwasaidia katika moja na mbili.
一到，过两天办后事，我得办丧礼。
Lakini leo alikuwa anamwambia Zeng kwamba
伯母，大师伯的事情太……
Akamwambia sikiliza, lazima tutahakikisha kwamba kila kitu kitakuwa fresh, na siku moja tutapata kuweza kuwabaini moja kati ya watu ambao waliweza hatima yake kuweza kusababisha moja kati ya yale ya matatizo kama haya.
我去办。那你
Kwa hiyo ndo wasiwasi. Basi akabidi aondoke na binti moja kwa moja wasepe katika eneo hili.
子慧，一会儿我们多采办一点，以备不时之需。
Anaambia basi usijali, kila kitu kitakuwa poa. Wakabidi wasogee mbele mbele kidogo, lakini huku ndiyo yule binti wanamuita Bibi Chui akiwa hapa, hakuwa anaangalia na yuko na kabegi chake namna hiyo. Basi ndio jinsi mambo yanavyokwenda. Lakini kitu ambacho wataweza kukisahau katika maisha yao ni moja kati ya mtu ambapo waliweza kumpoteza Master, na leo alikuwa anatia heshima kwa msiba wa Master kwa mara ya mwisho kwa kila kijana ambaye alikuwa ilimpata kuweza kumsibu sawama hili. Basi walitia heshima kama jinsi ambavyo inavyoonekana, na kila mtu alikuwa ametilia nguo ya msiba.
清白，人尊
Anasema Master, najua wewe ndo mtu ambapo unajua ukweli wote huu. Leo umepata kutangulia mbele za haki,
不孝，
ila Mungu akulaze mahali pema peponi, lakini bado tutazidi kukukumbuka.
早就吵。
Umetuachia majonzi makubwa sana, hatuna la kusema, ila huzuni ambayo tuliokuwa nao ni mkubwa sana.
爹为鬼雄，儿子率和武
Lakini nasema kwamba nitalipa kwa kile ambacho ulichopata kuweza kutendewa.
磕头。
Sitaweza kukubali. Wakati ya heshima pale, jamaa anasema mbele ya kiwakilisho kikubwa katika kaburi la huyo master mkuu wa tempo kwamba hataweza kukubali kamwe kwamba kwa mtu yeyote ambapo alipoweza kuhusika kwa kifo chake hatima yake hatalipa kisasi kwa kile ambacho kilichoendelea. Watu wakiwa katika majonzi makubwa kwa kumpoteza master huyu. Alikuwa haumwi kwa chochote, lakini master alikufa ghafla binivu, ambaye inasadikika katika uchunguzi kwamba master aliwekewa sumu katika chakula, na isitoshe pia hawana ushahidi wa kutosheleza kwamba master alikufa vipi. Lakini bwana mdogo yote haya anakuja katika na familia yake kwamba kuweza kumlaki tena master huyu, lakini anashangaa sana wamekuja kufanya nini hapa kwenye msiba huu, na hawa ni moja kati ya watu ambapo ni wahusika ambao waliweza kusababisha kifo cha mwalimu, afu wanakuja tena hapa.
魏鸿生，你没有资格给我爹上香。
Lifeng akamwambia, nini sasa umekuja hapa kufanyaje hapa?
你还在误会我，
Anasema huyu ni mwalimu, mimi najua
跟你去北平
tumekuja kumwakilisha, tumekuja kumwenzi, kumpa heshima zake za mara mwisho.
去的，
Anaambia nyie wote ndio mmepata kuweza kuhusika, afu mnakuja hapa kinafiki, mnakuja kutuenjoy, sio?
马上给我滚出武馆！
Anaambia nyie mmekuja hapa kwa ajili tu ya kuja kutuenjoy, si ndio?
叶从今你不容
Naomba tafadhali sana usije ukanichafua sharubu kabisa, naomba upate kuweza kuondoka katika eneo hili. Ondoka, sitaki kuona sura yako.
师弟
Kaambia sikiliza mheshimiwa, usio mkali kiasi hiko.
够了，要分你我吗？
Kwa nini unakuwa mkali kiasi hicho? Mimi siwezi kusababisha yote hayo ambayo unayoyafikiria wewe.
就下驱逐令了。
Tafadhali sana, mimi siwezi kumuua master.
我觉得你
Kwa nini hutaki kuweza kuniamini?
绝情了，
Kwa hiyo mimi familia yangu leo unaiona kwamba ni mbaya kwangu, sio? Anasema hapana, hujui kwamba ni jinsi gani ambavyo na uchungu juu kifo cha mwalimu.
爹，神州武馆，
Afu leo wewe unajifanya kwamba unaongea upuuzi wako ambao usiokuwa na msingi wowote.
我叶家
Unaona ni mazuri ambayo unayofanya,
半瓦，
si ndio?
我一直，我们是一家，
Anaambia ni sawa. Kweli usilolijua ni sawa sawa usiku, usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza.
不想让师傅为难，
Naamini kwamba haujafahamu kuna jambo liko nyuma ya pazia, ila unanihukumu bure.
忍着，
Jaribu kuchunguza kwa kina.
Na ujue kwamba ni nani alihusika katika kifo cha mwalimu.
不会，
Hata mimi pia na uchungu vile vile kutaka kuweza kujua kwamba ni nani ambaye alihusika.
师傅
Najua kwamba leo familia yangu mimi inaonekana ni familia ya muuaji, sio? Lakini mimi naweza nikasema kwamba leo familia yangu imechafuka, imeingia dosari kubwa, imeingia doa.
害死了！
Anaambia hapana, hapana. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye ni muhusika. Wewe ndo mtu ambaye ulisababisha kifo cha mwalimu. Leo hii unataka kuniongopea hapa? Hapana. Sawa?
等看完遗嘱，
Nashukuru kwa maongezi yako.
我师傅
Kile ambacho wewe ulichokiona kwamba mimi nimekiweza kukifanya, lakini nasema na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu na Mungu anilaani kwamba mimi kama nimeweza kuyafanya hayo yote, lakini mimi nasema kwamba sijamuua mwalimu.
终于露出，
Sawa sawa. Nashukuru kwa kusikia haya.
你在我滚打就是财产，我爹还
Leo hii unakimbia. Nieleze ni nani huyo ambaye alipata kuweza kuhusika kwa kifo cha mwalimu kama si wewe?
想和我分手，
Leo hii unataka kuniongopea mimi? Unataka kunifunga macho
他不安。
huku macho yangu yanaona? Unajua jinsi gani moyo wangu unavyokuwa una uchungu kiasi gani?
既然话已经说到这个份儿上，
Nahisi kama nimechomwa na mkuki wa moyo kwa maumivu ambayo ninayosikia ndani kwa ndani.
死心却
Akamuita kijana wake.
是。
Anasema sawa. Leo hii unataka kuja eti kumlaki tena mwalimu kwamba anataka kuja katika hii himaya, lakini kumbe hawa ni waongo. Jamaa anasema kwamba hapana, undugu tunauvunja hapa. Undugu tule tunauvunja hapa hapa. Kama kila mtu anakula 50 zake, ale 50 zake. Hakuna kujuana. Yale maamuzi ambayo aliyoamua ni maamuzi magumu.
老爷之前交代过我，遗嘱就在这个箱子里，没他老人家允许。
Anaambia siku zote master alitufundisha kitu kimoja ambacho kinaitwa amani na upendo.
我爹他老人家已经走了，
Sasa ina maana kwamba tusipokuwa na amani
也可以公开了。
tutashindwa kuheshimiana, sio?
啊，今天我爹的遗嘱，
Anaambia sawa, chochote ambacho wewe ulichopata kuweza kutoa kwa mwalimu, kama ni fedha, kama ni chochote kile ambacho ulichoweza kukitoa cha thamani, naomba upate kuweza kuchukua na upate kuweza kuondoka.
他
我没有钥匙啊。
Hatutaki kuweza kukuona tena katika tempo hii.
箱子之后钥匙，
Nadhani kama undugu leo tunauvunja. Kivipi sasa jamani? Kavunjwa, ikavunjwa pale pale katika kiwakilisho cha katika kaburi la Mheshimiwa Master. Kuna ujumbe ambao uko hapa, kila mmoja aliona. Hawa ni mashahidi wa Yehova, waangalie wote.
老爷
大家都看，
Anasema jamani, ni ujumbe ambao umewekwa na hichi ni kiwakilisho kabisa ambacho kinaashiria kabisa kwamba mtu huyu alikuwa na targeti zake za kumuua mwalimu, lakini leo anataka kuweza kujifanyisha mbele ya kadamnasi ya watu kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu ambapo ni mzuri.
大
Sasa fungua huo ujumbe na kisha uipate kuweza kuisoma. Kabidi afungue ujumbe, barua hiyo.
古稀之立此遗嘱，以防
Anasema kwamba huu ni ujumbe ambapo ulipata kuweza kuandikwa na marehemu.
言之夜市金窗散。
Anasema kwamba siku zote ninaamini kwamba kila mmoja anatamani kwamba kumiliki moja kati ya madaraka ambayo nilikuwa nayo, lakini ninaamini kwamba miongoni ya watu ambapo nilikuwa nao karibu,
我此无众无神
ni watu ambapo nilikuwa nawaamini zaidi kwamba tunaweza tukafikisha wakawafikisha raia ambao katika sehemu ambapo inapaswa kuweza kustahili kwamba kila mmoja apate kuweza kujielewa katika taifa lake.
善群无兄，王尔师兄弟二人合力将五
Lakini siamini, sina imani kabisa na miongoni ya watu ambao walikuwa hapa.
么可？
Na siku zote katika msaliti ambaye anaamua kuweza kunisaliti, niko radhi kufuta undugu.
我爹怎么会把武馆交？
Una maana gani hiyo mheshimiwa?
他是
Anasema ndio ujumbe wa marehemu ambapo aliandika katika kumbukumbu zake.
这上面的字是老爷亲笔所写，错。
Anasema hapana. Anaambia lakini huu ndipo yaani ndo mheshimiwa ambapo alipata kuweza kuandika pale. Kwa hiyo huwezi kukanusha, na mwandiko wa mwalimu ndio huu hapa, angalia. Hapana.
Hapana jamani, undugu hatuwezi kuvunja hivi hivi.
他是个坏人，
Kwani mume wangu amekosa nini jamani, hawezi kumuua?
娘子爷
Tafadhali sana.
呀，你还蒙在鼓里。
Mama lilia, analia kwamba mume wake kwamba si muhusika wa kile ambacho kilichopata kuendelea, kwamba yeye inasadikika kwamba yeye ndo mtu ambapo alisababisha na mtu ambapo aliondoka na master ni yeye.
什么？
Sasa ni nani kati yake ambaye aliweza kusababisha kifo cha mwalimu? Hicho ndicho kinachokuwa
是你亲自检查过的。
ni kizungumkuti katika familia hii hapa.
这遗嘱里面的字字句句都是
Anasema ni sawa.
何假之有？
Anasema Feng alisema kwamba babangu anashutumiwa kwamba ni mhalifu.
我今天怎么？
Akamwambia pumbavu wewe, kila wakati unajaribu kuweza kufungua, lakini bahati mbaya kuangalia kule kuna barua upande wa pili. Akamwambia jamani, subiri. Wakati wanaparangana kuna upepo kidogo ukadondosha pale kwenye sanduku. Angalia kitu ambacho kinachoendelea hapa.
我说的呢？
Akamwambia subiri, maelezo mbona yako tofauti?
爹是不会不管我这个，
Anasema kwamba hii ni njama tu, naamini kwamba hizi ni visiki hivyo tu, mtu ambapo ananiwekea visiki ambavyo havistahili. Basi akafungua kuweza kuangalia, kuna ujumbe tena mwingine ambao uko hapa.
还傻愣着干什么呀？
Anasema huo ujumbe unasemaje? Hebu tusomee tuweze kujua.
二位，
Anaambia jamani, mtaniua razi.
这一份遗嘱，
Naona kama vitu vimekwenda tofauti hapa. Sasa vimekwendaje tofauti?
这上叶善群、魏鸿生各一半，你们的秘方都缺少了最重要的，
Anaambia kuna nadhani kwamba kuna jambo kidogo la kwenda tofauti, lakini hili jambo linabidi tuweze kuongea kwa pamoja, tujue kwamba mambo yanakuwa vipi.
就必须把
Sio kwa ajili ya kuweza kulaumiana katika eneo hili.
根据秘方上的提示，找出那四味药正的金础。
Sasa kila mmoja anataka kuweza hatimaye kujua kwamba ni nani ambaye alimuhusika katika moja na mbili. Lakini baada ya kufungua fungua baadhi ya alikuta na vitu vingine baadhi ambavyo viko hapa. Hivi ni vitu ambavyo viliachwa na marehemu, sio? Alilia sana.
爹为什么给你一半药方？什么意思？
Anasema jamani, sasa ni nini katika, mbona mnapata kuweza kulia? Mbona mtupi majibu kamili ambayo kamilika?
秘方
Naona kila mmoja yuko katika huzuni ambao hatupati kuweza kuelewa kwamba jibu lake ni nini haswa haswa, sio?
两人，叶家的金疮散
Anasema kwamba wote hawa ni moja kati ya watu ambapo master alipata kuweza kuelewa kwa kipindi kirefu.
一见，
Sasa leo paka wamekulia katika temple, lakini sasa inakuwaje? Kila mmoja alikuwa anataka urithi, sio?
还能够和
Lakini haina maana kuweza kugombana, ni jambo tu la kupata kuweza kuelewana na mambo mengine yakae vizuri.
产本来就应该姓叶，凭什么给他姓魏的？
Anaambia muda wote ni mtu ambapo kumlaumu mume wangu, hawa watu hawafai. Anaambia subiri.
师傅是道理，
Anaambia ndugu yangu, tumeishi miaka mingi mimi na wewe. Leo hii unataka tu kitu kidogo tu ambacho inapata kuweza kutaka kuweza sisi tugombane kwa kitu kidogo.
救人！李鸿生，
Anaambia oh, sawa, wewe unaona ni kitu kidogo, sio?
给我交出来！
Hichi ni kitu kidogo, master kufa ni unaona ni kitu kidogo. Acha ujinga ndugu yangu.
客气了，
Lakini wewe sikuamini tena, wala mimi si ndugu yako. Anaambia ni sawa. Najua Feng anasema sawa, unamkandamiza babangu na kuweza kumuona ni mtu mbaya. Pale pale ikawa ni mparangano. Feng anataka kupigwa kwa sababu pia naye anamtetea babake mlezi, sio? Lakini inakuwa ni mparangano wa kufa mtu.
表哥，
Sasa wanakuja, kuna watu ambapo wanakuja hapa.
要为我们叶家主持公道啊！
Huja mheshimiwa kamishna anasema jamani, hii familia mbili zinapata kugombana.
要抢我们，要在我们，
Kisa kwa ajili ya mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu katika tempo hii ambalo walewa vijana hawa.
你们在吵什么？啊！我是来祭拜叶老师，
Anasema hii ni makubaliano tu ambapo nataka kuweza kuweka makubaliano ya kifamilia, sio jambo la kuweza kugombana kipuuzi namna hii.
这让他老人家怎么能死的？
Huu upande huu na upande huu. Sasa ni moja kati ya yani wanashindwa kuweza kuelewana.
是他们违纪。
Anaambia lakini huyu ndiye mtu ambaye aliweza kusababisha yote haya, kumuondosha mwalimu.
在他
Leo hii anakuja hapa kwenye msiba, anakuja kujipendekeza kipumbavu, anataka kujisafishia, sio?
为什么？这啊，对，
Lakini huu ni upuuzi ambao usiokuwa na msingi wote.
好，表哥，我听你的，但是魏鸿生，他不能给我爹送葬。
Sawa, hakuna tatizo. Anasema kwamba chochote kitatokea poa, ni is okay, yeye atajua ni nini, lakini mtu huyu anauvunja undugu hapa, au sio? Anauvunja undugu hapa hapa. Hivyo ndivyo ambavyo alivyosema mheshimiwa huyo. Basi hii ni episodi ya 6. Je, episodi ya 7 itakuwaje? Bado mambo ni mengi sana ambapo yanaendelea katika kigongo hichi hapa. Ni picha nzuri kabisa hii hapa, wanaita The Black Fighter. Ni mashine ya ukweli, na namba zangu za simu ni hizi hapa, ni 0743 27 95 89. Hizo ni namba zangu za simu. Basi unaweza kuwasiliana na Kali Pizo Mwamba kama kawaida. Hii ni Jab Production tena kwa mara nyingine nikiwa na Mameni Skills DJ. Kama kawaida tunapatikana maeneo ya Ngusero zahanati hapo, unakuta studio kijanja imeandikwa Kali Pizo ya Jab Production, kampuni kubwa kama kawaida. Tuko na Bibu Banga kama kawa. Ingia hapo ndani upate move zote latest zinapatikana pale.
谁能停止时间的流？错过的就去了，无法从头。日升又日落，谁能渡过繁华灯火？只愿今生以后，一切看破。
Umesikia kinanda hicho?